Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. Ni siku mbili tatu bwana sijapita kwenye akaunti yake huko kuona vitu gani ambavyo mdada huyu bwana anaviposti posti na nini. So leo nikatamani nipite huku na nimekutana na vitu vingi kweli kweli ambavyo mdada huyu kaweza kuviposti. Na mimi bila yana basi nakusogezea kila kitu ambacho mdada huyu kaweza kukiposti. Kuna video hapa ambayo kaweza kuposti akiwa anatembea anatoka ndani ya nyumba yake ambapo anaishi, na nadhani hapa ni kule kwa Goba, kwa sababu Juma Lokole alisema kwamba mdada huyu kaweza kutoka kwa Goba na kuhamia kwa Harmonize pale Konde Village. Analala pale, anashinda pale, anafua, anapika, anafanyaje, yani kila kitu. Na ikaja Juma Lokole akasema kwamba na anakuwa tu anashinda pale, lakini mtu ambaye anatoka na huyo RUSHAYNA ni jembe ni jembe. Kwa hiyo taarifa maana yake huenda Juma Lokole alisema kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi tayari mdada huyu kasharejea nyumbani na hapa yuko nyumbani kwao nadhani. So kuna video akaweza kuipost, hebu nadhani tuiangalie hapo, alafu akiwa anasikiliza hii ngoma hii
Na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono mtu.
anasema ameishi na watu wa namna hiyo,
Waamini siku kundo siku ya kuchinja kuku.
anamsikiliza Kontawa,
Na watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku.
anamsikiliza Kontawa.
Amini kwamba bahati zote alipangiwa bukuku.
Noma sana,
Tumeshinda watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono mtu.
noma sana, noma sana, noma sana. Alafu RUSHAYNA akaja akasema ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Nadhani tuangalie hapo jamani video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema sema na wewe madamu, Mungu alikuumba bwana, yani paka sio poa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ila niseme tu kweli, wewe RUSHAYNA kuachana na kile kichomi cha mjini, haki tena umefanya jambo kubwa sana, yani hongera mno. Huyu akaja akasema kwamba usisahau Mungu anakufanya usisahau Mungu anafanya kupitia watu. Yakaja akasema kabisa dadangu wa nguvu, kwa sababu kwamba hakika ndiye muweza wa kila jambo na ndiye mpangaji wa yote. Anayeamini kwenye binadamu yupo kwenye hasara. Yakaja akasema jambo gani amefanya kubwa la kuachana na Manara? Manara ndo bingwa, ana ujanja. Manara ndio bingwa, ana ujanja gani huyu? Wakati alikuwa anatoka na Albu alafu akaandika dash dash, sijui Albu ndo nani. Kwa sababu kwamba saruti kwako, yani natamani sana niwe na moyo kama wako. Unatukanwa lakini huna habari, ndio kwanza kwako kuna kucha. Mwingine akaja akasema kwamba mshukuru sana Bugatti ng'ombe wewe mjini unajulikana sasa hivi. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeanza kazi hongera bwana, usije ukarudi Shinyanga Mrs. Bugatti. Mwingine akaja akasema kwani ulikuwa huna macho au? Sasa kwamba huyu alishindwa kuishi maisha ya ndoa. Alisi anabanwa kwenye mambo yake, ujana ulikuwa bado upo kichwani mwake, japo kaka yetu ana mambo mengi sana. Kwa sasa kwamba mbona Manara kaacha wake wanne, mwacheni dada wa watu bwana. Anasema kwamba hayawahusu, hata mkimtukana mnajisumbua tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba watese tu mpaka waite maji mma, walihama Simba kwenda Utopolo, lakini wewe ukawajibu kwa kuhama mwenyewe kudadadadeki na kuja unyamani. Mwingine akaja akasema nakukubali sana RUSHAYNA, kwa sababu kwamba dada macho matatu bado hujanunua. Akaja akasema sura kama Baba Levo, kwa sababu kwamba alijichanganya sana kwenda kwa Haji Manara. Kwa sababu kwamba anaona umerudi Shinyanga, sio? Kwa sababu kwamba Rushaynah Rizuli bwana. Tuache utani. Yani katika pisi Manara atusahau basi ni hii. Ni mrembo kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba jikubali dada wa watu, wewe ni queen. Akaja akasema ungelikuwa kule ungejirekodi sangapi, bora upo huru bwana. Kwa sababu kwamba kama usingeolewa na Haji Manara ungejulikana wapi? Mshukuru sana Bugatti. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe wa Tanzania tulikuwa hatukujui kabisa. Mshukuru sana Bugatti Kingdom. Mwingine pia akaja akasema kwamba utamtoa roho Ashura wa Tabata, maana anateseka chombo kama hii, hajambulia hata mtoto alafu imempiga chini. Hao ni watu wanazidi kumshambulia Bugatti, lakini pia kuna watu pia wanamshambulia huyu mdada kwa ngoma draw hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada enjoy, wachana na washamba wanaokutukana. Mwingine akaja akasema kama angelikuwa yeye ndo mwenye matatizo ni kwa nini yule abaki? Kwamba kama Haji Manara ndo mtu mwenye matatizo kwa nini mwanamke mkubwa kabaki? Nadhani hapo sasa inatokana na jinsi moyo wako ambavyo unaweza ukavumilia mambo. Kuna wengine ambao si wa kuvumilia mambo na kuna wengine ambao ni wa kuvumilia sana mambo. Mwingine pia akaja akasema mashallah, umependeza sana Bi Rushaynah. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema kwamba hello, anasema kwamba one day Gigy Money told you to change your dressing style is old school. Kwamba bwana Gigy Money alishawahi kumwambia huyu mdada Rushaynah kwamba bwana katika issue ambayo abadilike ni mavazi. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema beautiful girl, kwa sababu kwamba Rushaynah my love, ukitaka kubaki ulivyokaa kimya, ukimya hauna ukimya haina jibu. Hata hizi nyimbo tupa kule. Usijali wanasemaje, wanaongea nini. Kumbuka tu yule Arotena alichokiitia mdomoni ndo kilichomshinda testi. Anasema bado mdogo anajua dini, mashallah unavutia kikubwa. Tulia tena tulia haswa, maana Watanzania wanachafua, wanaokuchafua ni wengi kuliko wanaokusema vizuri. Allah kupe hitaji la nafsi yako. Do,